Kudharauliwa, kunatokea kwako kupoteza mali, lakini pia na heshima yako inapotea. Lakini jambo la pili, wanasema neno hili ufisadi ni uharibifu wa maadili, maisha ya anasa yanayochochewa na anasa. Ina maana muda wako mwingi utauchukua kwa mambo ambayo yanakupotezea pesa, yanakupotezea heshima, yanakupotezea ule utu. Lakini jambo la tatu, wao wanasema kutokuwa na tumaini la wokovu. Maana yake ni kuishi kana kwamba hakuna hukumu ya Mungu. Mtu mfisadi ni mtu ambaye anaishi huku anafikiria kwamba hakuna hukumu ya Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 13, Yesu anatoa mfano wa mwana mpotevu, jinsi alivyopoteza mali, alivyopoteza muda kwa mambo ya anasa. Matokeo yake akaja kujigundua muda ameshapoteza, mali amepoteza, akajiona si kitu tena. Na kukumbusha ambayo unafika somo letu ni kwamba mjazwe Roho, msilewe kwa mvinyo. Kwa hiyo Paulo aliposema msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, alimaanisha maisha ya kupoteza muda yanayoongozwa samani. Nataka kusema hivi, Paulo alipomaanisha msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, alimaanisha maisha ya kupoteza muda, maisha ambayo hayaongozwi na Roho, ambayo yanaleta maangamizi ya kiroho. Wakati unapoishi maisha ya kutokuongozwa na Roho, ndugu yangu, jua kwamba unaishi maisha ya uangamizi. Siku moja utaangamia, kwa sababu dhambi inashawishi sana uhuru. Mtu anajifikiria muda wote atakuwa huru, lakini angalia huo uhuru unakupeleka wapi? Huo uhuru unakupeleka wapi? Alafu tuone ushawishi ulio sahihi ambao Paulo ameutumia. Paulo amesema bali mjazwe Roho. Na kujazwa Roho, Paulo ameisema ni amri wala sio pendekezo. Paulo hakusema hapa mjaribu kujazwa Roho, hapana. Mjazwe Roho ina maana kwa wale wasomi, ina maana ni lugha ya imperatifu, ni amri, mjazwe, ikimaanisha kwamba ni tendo ambalo linatakiwa liwe kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 4, baada ya tukio Paulo na Yohana walilolifanya kwenye sura ya 3 la kumponya kiwete, watu wote walimjua yule kiwete, wakaona anavyotembea sasa, ameingia hekaluni, amemshika Petro na Yohana. Watu wakaangalia, wakastaajabu, wakasema nini hii? Sasa wakati watu wanaangalia lile tukio, nini kinachoendelea kwenye sura ya 4, makuhani na waandishi wakawaita Petro na Yohana, wakawaweka gerezani. Kesho yake asubuhi wakawaita, mnafanya hii kwa mamlaka gani na kwa jina la nani? Petro akajibu akawaambia, hivi ninyi mkiulizwa hili tukio mnaweza mkushindwa kupata majibu? Akawaeleza kwamba huyu ni yule aliyesemwa na Torati na manabii, ambaye ninyi mlimsulubisha, Mungu akamfufua. Kwa lile jina ndiyo hapa tumefanya hivi. Ndio maana ukisoma ule mstari wa 12 sura ya 4, hakuna jina jingine tulilolipewa litupasalo wanadamu kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati wanaendelea kusema, Petro anafika sehemu anawaambia, wao waliwakataza, msiseme kwa jina hilo wala msifundishe kwa jina hilo. Petro akawaambia, sijui tuwasikilize ninyi au tumsikilize Mungu, mtaamua wenyewe. Nataka kusema nini? Baada ya hapo ya kutishiwa, walienda, walivyokwenda wakafika kwa kanisa, wakaambia kanisa, ona hali inavyotokea.
Wakaenda mbele za Mungu, wakaomba Mungu. Maeneo waliokuwa, Biblia inasema ikatikiswa, na baada ya kutikiswa wakasema neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hiyo hakuna ujasiri bila Roho Mtakatifu. Lakini watu wengine kwa kutaka ujasiri wao wanakwenda wanatafuta vitu ambavyo utamkuta mtu anakuja kwenye ukumbi ana mairizi, mtu anakuja kwenye ukumbi labda amechukua kidogo, kwa lugha yetu wengine wanasema ilwelele initube alwelele. Lakini nakwambia ndugu yangu, hakuna ujasiri bila kujazwa Roho Mtakatifu. Na baada ya eneo walilokuwa kutikiswa, wakajazwa tena Roho. Biblia inasema wakashuhudia neno la Mungu kwa ujasiri zaidi, kwa ujasiri zaidi. Na ni jambo la msingi kuelewa kwamba maisha yetu ya wokovu tunahitaji ujazo wa Roho wa kila siku. Ndio maana amesema mjazo, ina maana kuanza sasa hivi na kuendelea. Si jambo la mara moja tu baada ya kuokoka kwamba nilijazwa. Ukisoma Biblia hii, tukio ya hapa tena wakajazwa ni tukio kwenye sura ya 4, lakini Roho aliwajaza ukisoma kwenye sura ya 2. Kwa hiyo uhitaji wa Roho ni uhitaji ambao uko endelevu. Na mpendwa, usiseme kwamba mimi nilijazwa Roho wakati nilipookoka. Tutaendelea kusema kesho kwa nini imewekwa kama amri, lakini leo tuseme kwamba hakuna ujasiri, hakuna furaha, hakuna maisha ya kuendelea na wokovu, hakuna maisha ya ushindi bila kujazwa Roho Mtakatifu. Na Mungu atubariki kwa leo. Amen.